Mungu hii kazi ni ya kwake, na kama kazi ni ya kwake, sisi ni vibarua. Yaani Mungu ataitetea. Haleluya! Kazi yake ataipigania. Mimi ninachotakiwa tu ni kuendelea kukiri ya kwamba Bwana yuko upande wetu, hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nanga. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi tukiweka imani yetu kwake, ya kwamba maisha tunayopitia bado yeye yupo. Ndani ya ile merikebu walianza kuomba kila mtu walianza kuondoa kila kitu kilichoweza kuwazuia. Unajua, walichukua shehena wakatupa, wakadhani kwamba shehena ina uzito, wakaanza kutupa. Nilipokuwa nasoma andiko hili nikagundua kuna vitu tunahitaji kuvitupa. Haleluya! Vile vitu unaona kama vinataka kukuzuia, vinataka kukukatisha tamaa, unatakiwa kuviweka kando. Haleluya! Inakuja sauti inasema hapa hutafanikiwa. Unasema pamoja na hasara nilizozipata, lakini bado Mungu yupo, nitafanikiwa tu. Kama Mungu alifufua wafu wakina Lazaro alizikwa siku 4, lakini Mungu bado akamfufua. Mimi hata kama kuna vitu vinaonekana leo vimekufa, lakini Mungu wa neema atavifufua tena. Kwa sababu liko andiko linasema ya kwamba vile vilivyoliwa na tunutu na madumadu Mungu atavirejesha tena. Kwamba mambo fulani yaliharibika, lakini Mungu anaweza kurejesha tena, anaweza kuleta tena uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya merikebu walianza kuondoa kila kitu kilichoweza kuwazuia kwenye safari yao. Pamoja na kuondoa kila kitu haikutosha, walipaswa wampe Mungu nafasi yote. Walitupa shehena wakidhani kwamba hizo ndio zinalemea meli, lakini baadaye Biblia inasema wakatupa na mizigo. Bado hali ikazidi kuwa mbaya. Ngoja tusome pale mstari wa 21, anasema walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, imewapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete. Yaani ule ushauri aliyotoa mwanzo, anasema mngenisikiliza, lakini kwa kuwa hamkunisikiliza, anasema mlipaswa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hizi nyingi mlizozipata. Sasa na wapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi ya mtu mmoja miongoni mwetu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa anawatia moyo kwamba mlipaswa mtulie, mnisikilize. Nilipokuwa nawapa ushauri kwamba tusing'oe nanga, lakini bado nataka niwaambie hakuna nafsi ya mtu atakayepotea, ila merikebu itaharibika. Na kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake ndiye nimwabuduye, ambaye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote unaosafiri pamoja nawe. Paulo anawaambia katikati ya hii meli, usiku huu wa leo, Mungu yule ambaye mimi namtumikia alimtuma malaika wake akaniambia, akanitia moyo kwamba bado pamoja na changamoto hii unayopitia, lakini safari yako utafika. Haleluya, safari yako utafika. Ngoja nikutie moyo